Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuendelea na kuingia katika maudhui yetu, ningependa kuwakumbusha wale ndugu zangu ambao bado hawajajiunga kwa kusubscribe chaneli yetu, wabonyeze alama ya kengele ili wapate taarifa zetu na video zetu pindi pale zinapotoka. Lakini nawakumbusha pia wasisahau kucomment, usisahau kulike, na hii kulike itasaidia video kwenda mbali zaidi kwa wengine, na usisahau kushare katika magrupu mbalimbali. Naam, leo tutasoma na tutachukua beti kama sita takriban. Beti zenyewe zinasema hivi: wakadha as-siratu yumaddu fawqa jahannamin famusallamun najin wa akharu muhmalu wan-naru yaslaha ash-shaqiyyu bihikmatin wakadha at-taqiyyu ila al-jinani sayadkhulu wa likulli hayyin 'aqilin fi qabrihi 'amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Maana ya beti mbili za mwanzo, kama amantu bimasaili lghaibiyya sabiqan, kama nilivyoamini masala mbalimbali ya kighaib yasiyoonekana hapo nyuma, fa inni, basi hakika yangu mimi, uminu kadhalika bisirati, naamini vile vile njia ya sirati, annahu haqqun, kuwa hiyo njia ni ya haki, ipo ukweli kabisa, thabitun, tena yenye kuthibiti, bi ahadithi alwarida fihi, kwa hadithi zilizopokelewa kuhusu hiyo sirati. Fahuwa yunsabu ala dhahri jahannam, hiyo njia ya sirati itawekwa juu ya mgongo wa moto wa jahannam. Aadhana Allahu minha birahmatihi, Allah tuepushe kutokana na huo moto wa jahannam kwa rahma zake. Wannasu fil jawazi ala sirati, na watu katika kuvuka hii njia ya sirati, qismani, wapo makundi mawili. Qismu musallamun, kuna kundi ambalo litakuwa lenye kusalimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ay najim bi rahmatillahi ta'ala, wataokoka kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, min mazallati as-sirati, kutokana na zile shida heka heka mbalimbali za njia ya sirati. Walqismu al-akhar, na kundi lingine muhmalu, ni wale ambao watakuwa wenye kuingizwa na kuingia katika huo moto wakiwa wanavuka njia ya sirati, ai mukardasun fi nari, wataswagwa na kuingizwa katika moto fi nari. Na hii njia ya sirati maana yake katika lugha ya Kiarabu, as-siratu fi lughati al-arab, sirati maana yake katika lugha ya Kiarabu ya Waarabu wenyewe, huwa at-tariqu al-wadih, ni njia ambayo iliyokuwa wazi. Walmaqsudu bihi, na makusudio yake, fi nususi shar'iyya, katika nususi za kisheria au dalili za kisheria, aljisru almansubu ala matni jahannam, ni daraja lenye kuwekwa katika juu ya moto wa jahannam, baina aljannati wan nari, baina ya pepo na moto. Adaqu min ash-sha'ri, ni nyembamba mno kuliko hata unywele. Wa ahaddu min as-saifi, na ina makali zaidi kuliko hata upanga. Wa adhlamu min al-laili, na ina kiza kikubwa mno kuliko hata usiku. Yabiru alaihi almu'minuna, watapita katika hiyo njia ya sirati waumini. Fayasiruna ila aljanna, wataingia peponi. Walkufaru idha abaru alaihi, na wale makafiri waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani wakipita juu ya hiyo njia ya sirati, saqatu fi jahannam, basi watadondoka na kuporomoka na kuingia katika moto wa jahannam. Waliyadhu billah.
Allah tuepushe. Waqad ankara at-taifa min al-mu'tazila, na kuna kundi waqad ankaru at-taifatu min al-mu'tazila, kuna kundi ambalo limepinga habari za njia hii ya sirati katika wale Mu'tazila, kundi liitalo Mu'tazila, waman tabi'ahum, na wale ambao wenye kuwafuata. Haqiqata as-sirati, hawa ili kundi la Mu'tazila na wanaowafuata wamepinga uhakika ule uhalisia wa njia ya sirati. Waqalu, na wakasema, huwa siratu almajazi, ni sirati ambayo ya kimajazi, yani sio ya uhalisia, ni ya kifikra, hisia, ya kihisia. Zama minhum, wakidai miongoni mwao, bi anna sirata, hakika ile njia ya sirati, in kana adaqu min ash'ari, ikiwa ni nyembamba mno kuliko hata unywele, wa ahaddu min asaifi, na ina makali mno kuliko hata upanga, fa innahu la yumkin, haiwezekani uburuhu, kupita katika hiyo njia ya sirati. Thumma awwalu adillata alwarida fihi, kisha hawa jamaa kundi hili la Mu'tazila na wenye kuwafuata wakabadilisha na kutafsiri tofauti zile dalili ambazo zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume na kutoka katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu, na wakasema, anna ma warada fi sifati sirati, hakika yale yote yaliyopokelewa katika sifa ya sirati, mujarradu darbu al-amthila, ni imepigwa mifano tu basi, walaisa ala haqiqatihi, na sio katika uhakika wake, sio katika uhalisia, yani sio, haipo katika uhalisia kabisa. Ama ahlu sunna wal jamaa, ama kundi la ahlu sunna wal jamaa, kundi lenye kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata jamaa ya wanazuoni, yuthbituna, kundi hili linathibitisha as-sirata, njia ya sirati, ala dhahirihi, kwa ile dhahiria yake kama ilivyokuja, bighairi ta'wilin, bila ya kubadilisha chochote. Wayuminuna, na wanaamini awa kundi hili la ahlusunna wal jamaa, biannahu mansubun ala matni jahannam, kuwa hiyo njia ya sirati ni yenye kuwekwa kunasibishwa katika moto, juu ya moto wa jahannam. Tena yamurru nnasu alaiha ala qadri a'malihim, watapita watu juu ya hiyo njia ya sirati kwa kadri ya matendo yao. Faminhum man yamurru kalamhi albasar, wapo katika watu watapita katika hiyo njia ya sirati kama vile kupesa kwa jicho, kutingishika kule kwa jicho. Wa minhum man yamurru kalbarqi alkhatif, na wapo katika watu watapita katika hiyo njia ya sirati kama vile kutingishika, kuwaka kule kwa taa ile, kuwaka kwa taa mara moja. Wa minhum man yamurru karihi, wapo miongoni mwa watu watapita kama vile upepo ule unavyopiga. Wa minhum man yamurru kalfarasi aljawadi, na wapo katika watu watapita katika njia hiyo ya sirati kama vile farasi yule wa kivita anayekimbia kwa kasi mno. Wa minhum man ya'du adwa, na wapo katika watu wataenda kwa mwendo wa kasi katika hiyo kupita njia ya sirati. Wa minhum man yamshi mashyan, na wapo katika watu watapita kwa kutembea katika njia hiyo ya sirati. Wa minhum man yazhu zahfan, na wapo katika watu watakuwa wanapita katika njia ya sirati wakiwa katika hali ya kujikokota, kujikongoja. Wa minhum man yakhtafu, na wapo katika watu ambao watakuwa wanapita wakiwa wanatambaa kama vile watoto. Fayulqa fi jahannam, kisha watarushwa katika moto na kuingia katika moto wa jahannam. Waliyadhu billah, Allah tuepushe. Fa inna aljasra alayhi kalabibi, hakika ya lile daraja lake jinsi lilivyo ni kama vile mfano wa magari yale ambayo yenye meno, kwa maana yana meno makali. Kwa hiyo mtu akipita pale akiwa hana sifa hizo za waumini, basi itakuwa kwake ni mtihani. Allah tuepushe. Na kama tunavyojua gari likiwa lenye meno lile linakuwa ni hatari zaidi hata mtu kulitembea juu yake.
Takhtifu nnasu bihasabi a'malihim, watu watapita katika hiyo njia ya sirati kwa mujibu wa matendo yao. Wa min sifati sirati, na miongoni mwa sifa za njia ile ya sirati, annahu ahaddu mithla haddi Musa, ni nyembamba mfano, yani ina ncha kali mfano wa kiwembe, ina ncha kali mfano wa kiwembe, yani ule ukali wake ule mfano wa kiwembe, au ahaddu asaifi, au zaidi kama vile mfano wake wa upanga. Kwa hiyo inawezekana ikawa mfano kama wa kiwembe yale makali yake, au mfano wake kama upanga. Wa amma kaifiyatu as-sirati, ama ile namna ya sirati jinsi ilivyo, kasairi alghaibiyati, kama vile mambo mengine ya kighaibu, Allahu a'lamu, Allah ndo mjuzi zaidi, bikaifiyatihi, wa ile namna ilivyo, wa hayatihi, lakini pia na ile umbile lake jinsi ilivyo hiyo njia ya sirati. Beti za pili, wannaru yaslaha shaqiyu bihikmatin wakadha taqiyu ila aljinani sayadkhulu. Maana yake qaulu nadhimu, kauli ya mtunzi wa kitabu Sheikh Islamu rahimahullah, Allah mrehemu, aliposema wannaru yaslaha shaqiyu bihikmatin wakadha attaqiyu ila aljinani sayadkhulu. Wannaru yaslaha shaqiyu bihikmatin, na moto atauingia yule mtu muovu kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Amebainisha, bayana, amebainisha Sheikh Islam anna shaqiya, hakika yule mtu muovu, la yaslaha, aingii katika ule moto, abathan, kwa aibu, kwa uzembe, wa innama bihikmatin wadiha, anaingia kwa hikma iliyokuwa ipo wazi, wa hiya adhharu wa a'dalu llahi, nayo ni ile kudhihiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala uadilifu wake. Allahu ta'ala yaqul, Allah anasema mtukufu, afanajalu almuslimina kalmujrimin, hivi tujalie tufanye sisi watu waovu wawe sawasawa na watu wazuri, watu wema? Kweli inawezekana watu ambao wamesalenda kufuata maamrisho yetu na watu ambao wamepinga na kuacha maamrisho yetu na makatazo yetu tuwafanye wawe sawasawa na wale ambao walipinga? Duniani wameishi kwa kufuata maamrisho yetu, wamejikataza na kuacha mambo mbalimbali ambayo kwa nafsi zao yanaona mambo mazuri yanapenda, lakini wameacha. Hivi baada ya kufa siku ya Kiyama huku tuwafanye wawe sawasawa, ndio waishi hapo mambo, kusiwe kuna hesabu, kusiwe kuna mizani, kusiwe kuna chochote kile. Allah anamalizia anasema, malakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi, mnahukumu vipi mambo? Idhan fa fi nnari, katika moto, sayuaqabu man ajrama, atahukumiwa na kuadhibiwa katika moto yule ambaye alifanya jarima, alifanya makosa, watajabbar, na akajifanya jabari duniani, wastakbara, na akajifanya kibri. Fa in ikhtalafat mawazinu al-adli fi dunya, ikiwa itatofautiana mizani ya uadilifu hapa duniani, fa inna al-adla fi al-akhirah, hakika ya uadilifu uko akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, shamilun, ni yenye kukusanya, kuenea katika kila sehemu, kila kitu, kila sekta utaenea uadilifu wake, wakamil, na uliokamilika kabisa. La yudhlamu inda Allahi ahadun, atudhulumiwa yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, siku hii ya leo italipwa kila nafsi kwa kile ilichokichuma, kwa kile ilichochuma. La dhulma alyawma, hakuna dhulma leo. Inna Allaha sari'ul hisabi, hakika ya Allah ni mwepesi mno wa kuhesabu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha kama hivyo. Na beti za mwisho aliposema walikulli hayyin aqilin fi qabrihi amalu yuqarinuhu hunaka wa yusalu, maana yake kullu mukallafin, Hakika ya kila yule aliyekalifishwa na sheria, aliyefikia steji, level, hatua ya kuwa na akili na amefikia baligh, akiwa katika kaburi lake lile, alladhi dufina fihi, ambalo amezikwa katika hilo kaburi, wasayubathu minhu, na atafufuliwa kutoka katika hilo kaburi lake, lahu, huyu mtu akiwa ndani ya kaburi lake hilo, amalun salihun au fasidun, atakuwa ndani ya kaburi hilo anaingia na matendo yake mazuri au matendo mabaya. Yajiduhu, atayakuta fi qabrihi, katika kaburi lake, tena huko katika kaburi. Wa yusaluhu, na ataulizwa yeye, ataulizwa na nani? Almalakani, yani sayasalani, ataulizwa huyu na malaika wawili, Munkaru wa Nakiri, Munkari na Nakiri. Kwa hiyo kila mmoja ajue hilo kuwa kaburini kuna maswali na kaburini mtu ataenda na matendo yake mazuri. Akiwa matendo yake mazuri ndio yapo mengi ameenda nayo kule, basi atafaulu, ataishi katika hali ya amani na nzuri. Ikiwa ameenda na matendo mabaya, Allah tuepushe, atakuwa anaishi katika maisha mabaya sana na adhabu zipo nyingi mno. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ambao wenye kufaulu katika makaburi yetu, na awasamehe waliotangulia katika waumini, na awafanyie wepesi makaburi yao yawe viwanja katika viwanja vya peponi, na asivajalie viwe viwanja katika viwanja vya motoni. Kabla ya kumaliza, niwakumbushe wale ambao bado hawajajiunga na chaneli yetu kwa kubonyeza alama ya kengele, wabonyeze alama ya kengele, lakini wasisahau kushare katika magrupu mbalimbali, wasisahau pia kulike na kucomment mawazo yao. Ila huna yakfi wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.